26 mstari wa 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyochimbwa siku za Ibrahimu baba yake.
Kwa baba yake akiwa hai. Isaka anarudi kuchimbua visima ambavyo ni vya maji, lakini visima vile vilifukiwa na Wafilisti na vilichimbwa na baba yake mzazi akiwa hai. Alafu watu wabaya wakajua watoto watakunywa maji ya baba yao, fuki visima vyote, yaani mali ya baba yako inafichwa. Isaka baada ya Mungu kumbariki akarudi kwenda kufukua zile baraka, akafukua zile baraka, akazifukua, akazifukua. There is a time kwamba ziko mali sehemu, lakini zimezuiliwa na watu ambao hawataki uwe nazo. Kuna utajiri umeshikiliwa na watu ambao hawataki uone umekuwa tajiri. Zipo mali watu wamekaa nazo. Yaani kuna watu wanaweza wakasema kwamba kuanzia baba yake, mama yake na watoto hawataelewana. Unashangaa mama anaolewa anaachika, mtoto akija kuolewa anaachika, baba alikuwa maskini, mtoto anakuwa maskini, mjukuu anakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkono wa mtu unayefukia mali za watu. Babu zimefukiwa, mtoto zimefukiwa, wewe zimefukiwa. Unasema sisi ni wa hivyo hivyo. Wanadamu wanasikia raha, uteseke wewe, wao wafurahi kupitia maumivu ya wengine. Kuna wanadamu wanataka kupata raha kupitia misiba ya watu. Kuna wanadamu wanataka kupata raha kupitia nyota yako. Kuna wanadamu wanataka kupata raha kupitia heshima yako. Kuna wanadamu wanataka kupata raha kupitia jina lako. Yaani wewe udhalilike, yeye apate raha. Wewe utukanwe, yeye apate raha. Wengine mnadai viwanja, wengine yuko na mmoja alinifurahisha akasema walishadhulumu mali ya baba yake, mashamba na nini. Baada ya maombi akaenda akarudishiwa.
Neema Madundo, nimetokea Nyakato, lakini sasa hivi naishi pale Nyankumbu. Naona nilileta changamoto ya kesi moja. Sisi baba yetu alikuwa na wanawake wawili, mamangu alikuwa ni mdogo. Sasa nyumba ndogo walichotufanyia wajukuu wa nyumba kubwa, walitaka wajimilikishe mali ya baba yangu, mashamba pamoja na nyumba pamoja na ng'ombe. Lakini ng'ombe zote walikula, nyumba zote walijimilikisha, walikuwa wanabomoa tu, wanachukua mbao, mabati, wanaenda kuuza. Basi tukaendelea kuwaacha hivyo hivyo. Sasa tukawa tunasema sasa, mbona tunanyanyasika kiasi hiki ambapo sisi ni wanafamilia wa hapa? Mkiwaambia wanawaambia kwamba sisi ni watoto wajukuu wa nyumba kubwa, mama yenu hana haki hapa, ambapo sisi ni watoto saba pale kwenye nyumba ndogo, nyumba kubwa walikuwa ni watoto wawili. Sasa nikawaambiaje, mbona mnatunyanyasa hivyo? Watoto wanatuambiaje mtakoma? Sasa hii hali ilitupelekea sana kunyanyasika. Hatimaye mashamba wakajimilikisha wao kwamba ni mali yao halali, wakadai kwamba baba yao hayo mashamba baada ya kufariki baba yetu alikuwa ameyanunua. Wakati sijaleta kesi hapa, tulikuwa tunaenda kwenye uongozi wa chini kule kijijini, si ana hela, alikuwa anaenda naonga hela, mnaambiwa hayo mashamba ni ya kwake na aliuziwa kwenda baba yenu. Hiyo kesi nikaileta kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni babangu Nabii Samson Mboya. Baada ya kuleta hiyo kesi, baba yangu Samson Mboya akaniambia hayo mashamba utayapata na utayamiliki na kuyatawala. Basi tukawa tumekaa. Siku moja mwenyekiti wa Nzengo akanipigia simu akaniambia, njoo ulime kwenye shamba la baba yako na hakuna mtu atakaye kubuguzi tena.
Kwa hiyo baada ya maombi akakuta kwenye shamba la baba yako,
Nimesharudi kwenye shamba la baba yangu na sasa hivi nimelimamo mahindi, maharage, nimepanda, vyakula vinastawi vizuri sana.
na utakula sana, kwa sababu unakula baraka za baba yako.
Naitwa Adam Mayunga toka mtaa wa Elimu.
Adam Mayunga, niambie unasumbuliwa na nini?
Mimi 2020 nilitaka kuweka mradi wa kuweka mashine ya kusaga unga. Nilipoleta tu kinu kuweka ndani, kitu kikakwama kabisa.
Kwani habari?
Kikakwama kabisa mpaka miaka 3 na palangana hakuna tu. Nilipoleta tu ile kinu. Lakini mwezi wa kwanza ukatuambia tuandike maombi 12.
Yako hapa.
Yes. Nikaandika maombi 12 miongoni mwa vitu ambavyo niliandika na huo mradi wangu wa kuweka mashine ndio ilikuwa ya kwanza. Yaani ndani ya mwezi mmoja. Yaani niliandika mwezi wa kwanza, wa pili mambo yakawa rahisi kila kitu.
Mama rahisi.
Kitu kinapiga kazi, watu wanakula sembe.